Arrajulu a'ta zawjatuhu tamra, kuna bwana mmoja alimpa mkewe tende. Waqala laha, akamwambia anti taliq idha akaltiha, nimekuacha endapo ukizila hizi tende. Wa taliq idha ramaitiha, na nimekuacha kama ukizitupa. Wa taliq idha taraktiha, na nimekuacha endapo utakapoziacha. Famadha faala hadhihi zauja, huyu mwanamke afanye nini ili asipewe talaka? Tuje kwako wewe sasa, amekukuta mtihani kama huo, kama ndo mwanamke unaambiwa hivyo, utafanyaje ili usipewe talaka?
Nitakaa tu.
Na kama ni wewe mwanadada ambaye unatazama hivi sasa, umepata mtihani huo kwa mume wako, amekupa tende au amekupa juisi, amekupa tunda lolote ile katika miongoni mwa vitu ambavyo vyenye kuliwa, akakwambia nimekuacha endapo ili tunda ukilila, nimekuacha endapo ukiliacha, nimekuacha endapo ukilitupa, nimekuacha endapo ukishika, kwa hali yoyote nimekuacha. Kama ni wewe mwanadada ambaye sasa hivi upo katika ndoa, je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Dondosha komenti yako hapo chini, tutaisoma kwa uzuri kabisa, bila kusahau atakayejibu vizuri tutampatia zawadi fedha taslim kabisa. E bwana, ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisa Saidi Kabuma wa Fadhakkir TV, ambaye nilikuwa nakuletea mahojiano haya mafupi na dada yetu hapa Ukhti Nasra Pembe. Nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo usipokushukuru wewe ambaye unachukua time yako kukaa nasi kuanzia awali mpaka tamati ya jambo hili. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nisipomshukuru cameraman wangu Fikiri Ali, mkurugenzi huyu wa Fadhakkir TV, bila kumsahau ndugu yangu hapa, mtoto mdogo ana akili nyingi, Omar Shehoza. Tukutane katika masiku mengine kama haya. Langu jina ni Hamisa Saidi Kabuma. Usisahau basi kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Fadhakkir innama anta mudhakkir. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.